Unaitwa nani?
Kisu, A-Town.
Unatoka wapi? Waleze kwa kipaza, wewe ni nani?
Mi ni mtoto wa Madina, I'm so grateful Amina, misobosi like beats nimeikatia bima mdomo zima. Tubonge nao home akima, 'cause they don't walk while they talk. Sasa leo tunawazima.
Tarehe 1 juzi, tarehe 1 tulipigiwa simu tukaambiwa Ashirafu anaumwa, tuende hospitali.
Naam, mkusanyiko unaouona ni watu ambao wamehudhuria mazishi ya Ashrafa Idi alimaarufu kama msanii Kisu aliyefariki siku ya jana katika hospitali ya St. Elizabeth ya Arusha, na hapa ni katika makaburi ya Olasiti. Mazishi haya yamehudhuriwa na wasanii wenzake kama vile Chaba, Davani Trape pamoja na wengine. Lakini pia katika mazishi haya tumezungumza na wanafamilia. Dada yake ameelezea jinsi Kisu alivyougua tangu tarehe 1 mpaka umauti ulivyomkuta siku ya jana. Lakini pia wasanii wenzake nao wameelezea jinsi walivyokuwa wanaishi naye na yeye pia alikuwa mtu wa aina gani. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mazishi ya Kisu.
Mimi naitwa Shamimu Idi Saidi, ni dada yake Ashrafu.
Okay. Poleni sana kwa msiba.
Asante. Tarehe 1 juzi, tarehe 1 tulipigiwa simu tukaambiwa Ashirafu anaumwa, tuende hospitali Uzunguni. Kweli tulitoka mimi na dadangu mkubwa, tukafika tukaenda mpaka Uzunguni, tukamkuta amelazwa pale, lakini tulichosikia tukaambiwa na typhoid kali na UTI. Basi tukaendelea na matibabu pale, matokeo yake wakasema damu imemwishiwa, ameishiwa damu, twende tumpeleke hospitali ya Kaloleni. Tuliondoka usiku ule ule tukaenda mpaka Kaloleni, tukapata huduma. Kesho yake asubuhi ndo tulikuwa tunatakiwa tumwekee damu. Basi tukaenda na zoezi la kumwekea damu. Tulipomaliza kumwekea damu, hali yake haikuwa nzuri, tukaona kama amezidiwa, tukaamua kumhamisha tumpeleke St. Elizabeth. Tumekaa St. Elizabeth siku 5 mpaka umauti wake umefika.
Kwa chanzo cha kifo ni tatizo la kuishiwa damu.
Ilikuwa kuishiwa damu lakini ilianza typhoid.
Aisee, poleni sana.
Nashukuru.
Ameacha, tumesikia ameacha mtoto mdogo, tupenda kufahamu.
Ameacha mtoto wa mwaka 1 na miezi 2 wa kiume.
Okay. Ndiye mtoto pekee ambaye alifanikiwa kuwa naye za uhai wake.
Yuko na mtoto mwingine.
Leo tunawazima mi bendera chuma, pepo unavuma, miaune gasi hizo nyenye na pumba, mimi mchuma na kanyaga chini ya dwasi, kipata mavumba kijenga na nyumba bado watanidiskasi, ni mwana kipata najipangaga party after party. Mimi
Chaba, poleni sana kwa msiba.
Aisee, hamna noma ni gani?
Fresh.
Yeah.
Unamzungumziaje Kisu?
Yeah. Kwanza Mungu amlaze mahali pema.
Tunajua kuwa ni mdogo wako ambaye pia kijana wako kabisa ambaye ulikuwa unamsupport. Tulishuhudia pia Baba Mkubwa Show 6 ile episode ya 6 alishiriki vizuri na ni miongoni pia mwa wasanii waliofanya vizuri na watu wengi walimjua pia kupitia ile episode. Pole sana kwa msiba, lakini unamzungumziaje? Alikuwa mtu wa aina gani enzi za uhai wake?
Kwa level ambayo alikuwa amefika Kisu, Mungu amlaze kwanza mahali pema. Ila kwa level ambayo alikuwa amefika kwenye upande wa maandishi Kisu, ilikuwa ni level chafu sana, yani sijaona bado mwanamke ambaye anaweza akasimama na Chaba alafu akachapa ngoma alafu wakaenda sambamba kwenye mstari. Kuna ngoma ambayo tutaiachia Januari na nimefanya na Kisu katika majibishano ile. Level ambayo Chaba anachana sasa hivi ni chafu sana. Sasa umpata mdada ambaye anafika hiyo level na anachana na ana match fresh kabisa. Yaani ni wachache sana wanaweza wakafika hapo. Sasa huyo ndo Kisu huyo mwanangu.
Tungependa kufahamu kidogo ni kazi zipi ambazo zilikuwa ziko studio hazijatoka lakini mlikuwa mmefanya pamoja.
Zipo kazi nyingi man. Albamu yangu inatoka mwakani. Ametokea mara mbili kwenye hiyo albamu. Na kazi ambayo nimesema ilikuwa inafuata Januari ilikuwa ni yeye.
Jana nilikuwa namtafuta Toto Modo ambaye anakuwa ni makeup artist kwenye video zangu nyingi, kwamba ase inabidi tu hebu mcheki Kisu saa 2 nakumbuka saa 3 mtafute Kisu mpe hizi ratiba za hizi reels, na yeye amwambie kwamba atakuja sasa kumchapa ma makeup na kila kitu kama hicho. Hatukujua kwamba mwenzetu sasa ndo anazidiwa. Sasa hii habari ya kuumwa hamna mtu anajua.
Okay.
Hamna mtu anajua kabisa. Saa 7 Davani ndio anaandika kwenye kundi pale, bana anapata habari mbaya za Kisu. Na hiyo saa 2 mimi nilishamwambia Toto hebu mtafute huyu. Maki akawa hapatikani. Tulimtafuta akawa hapatikani. Davani akapiga simu kwa familia huko akahakikisha kweli ni kweli aliyotokea kwamba amefariki, na amefariki na kupungufu wa damu mwilini. Yaani imetukata sana. Yaani imetukata. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye mimi nilikuwa namuona mbali kinyama, yani si uwaga napenda kusupport watu kimaukweli, lakini sio mtu tu mtu. Nampa mtu support kulingana na kiwango kikubwa cha hiyo talent yake. Sasa Kisu alikuwa na kiwango kikubwa kinyama cha talent. Yani man, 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 man. Kazi ya Mungu haina makosa ila inauma laana. Watu watasikia. Sisi hapa tutakachokifanya ni kwamba mpango wote ambao tumepanga kwamba kwa kuna ngoma kama 3 ambazo nimepiga naye mwakani zilikuwa zinatakiwa zitoke. Tutamcelebrate kwa kuziachia hizo ngoma. Yeah man. Ngoma kali.
Nilipata tetesi kidogo kitaa kuwa kuna ngoma fulani ulifanya na Jinako, lakini pia Kisu naye ulimpa nafasi ya kurap kwenye hiyo kazi. Hilo lina ukweli gani?
Ya ipo. Bonge ya ngoma. Ya hiyo haipo kwenye albamu hii inayotoka, iko kwenye the other album, lakini hiyo ipo na aliua sana. Ni moja kati ya ngoma ambayo inshallah Mungu atupatie pumzi na uhai na yenyewe itatoka. Yeah man.
Mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho Chaba hawezi kukisahau kutoka kwa mdogo wake Kisu?
Baada ya kusikia alichokifanya, mimi nimemuona anaandika tu pale siku, nikaona fresh hapo, ngoja tumsikilize mdada. Ila alivyorekodi akatoka, nami nikaingia studio Grandmaster kusikiliza alichokifanya. Nikamuita tena nje, nikamwambia ndio umefanya hivi. Sijawahi kusahau hiyo kitu. Na hata siku tunarekodi hii nyimbo inayotoka Januari, mimi nilikuwa nimeandika verse zangu zote, kwa sababu nilikuwa nimeandika katika namna ya majibishano, kwamba niandike mistari yangu alafu yeye anijibu. Alifanya hiyo kazi ndani ya kama lisali moja na nusu. Verse zake zote aliziandika ndani ya lisali moja na nusu na akamachi energy yangu. Yani usipime. Usipime, ni talent moja tumeikosa Arusha ya hatari. Yani ya hatari.
Pole sana bro. Sasa kwa hawa upcoming artist wana kipi cha kujifunza kutoka kwa Kisu, especially hao wa kike, kwa sababu Arusha tuna wasanii wachache sana wanaofanya rap.
Hawa wa kike au wa kiume, binadamu yote, ni vizuri kuwa unajiangalia afya yako mara kwa mara. Sababu nadhani kilichomgharimu mdogo wangu Kisu ni kuangalia afya yake mara kwa mara. Na hiyo udhaifu aliokuwa nao, labda ungeangaliwa na kufuatiliwa mara kwa mara, isingefika hapo ilipofika. Kwa hiyo tujali afya zetu, tujiangalie mara kwa mara, hata kama haumwi ujiangalie hata angalau basi mara moja ya in 3 or 6 months, yaani kujitrack, ujue kama wewe ni mzima kabisa 100%, na kama una kadhaifu chako inakuwaje. Jamani, ase.
Pole sana bro. Novan Trape, poleni sana kwa msiba bro.
Yeah. Ase, shukran sana kaka, ndo tushapoa hivyo, tushampumzisha mdogo wetu tayari. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu tu kwamba kishatokea na tushampumzisha, basi tunamshukuru Mungu, tunamwachia Mungu sasa.
Trape, wewe ni moja kati ya mtu ambaye pia umekuwa una show love sana kwa wadogo zako upcoming artist.
Yeah.
Unamzungumziaje Kisu?
Kisu kwanza, Kisu mimi namuita Ashrafa kwa sababu ni kama mdogo wangu, lakini kabla hajajiita Kisu alikuwa anajiita Tiwag Azra. Alikuwa anajiita Tiwag Azra kipindi bado ni mdogo. Mimi namfahamu kidogo kabla ya watu wengi hawajamfahamu, kwa sababu dada yake mkubwa alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo dada yake mkubwa alimuintroduce kwangu kipindi bado ni mdogo, nikampeleka kwa DX Noisemaker. Hiyo ni about tuseme kama 2015 16 hivi. Yuko kwenye albamu yangu ya tatu ambacho tumefanya ngoma kipindi hicho, lakini kuna ngoma nyingi tulifanya kwa DX. Kuna ngoma tumefanya studio kwangu na chini ya Aaron na One the Incredible. Kwa hiyo Ana ngoma nyingi ambazo ziko pia, ambazo ziko studio zilikuwa zitoke. Najua amefanya projects nyingi Grandmasters na studio nyingi zingine na wasanii wengi wa Arusha. Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye alikuwa na kipaji sana kwa kweli. Ni mtu ambaye tulikuwa tunamwaminia sana. Mara ya kwanza tunamsikia kwenye mic kwa DX pale Noisemaker, DX mwenyewe alimsikia akasema, dawi dogo ni hatari sana Davan, inabidi tumsaidie. Lakini kipindi kile alikuwa anaenda chuo na nini. Kwa hiyo wakati ameondoka, ameenda Dar es Salaam, ameenda chuo, ndo akaenda kukutana na wale watunza misingi makanta wale kule ndo akabadilisha jina akaanza kujiita Kisu. Kwa hiyo mimi namjua kipindi anajiita Tiwa Gazra. Ndio maana ngoma zangu za zamani ambazo nimefanya naye alikuwa anajiita Tiwa Gazra. Utaona Davan Trape featuring Tiwa Gazra. Kwa hiyo watu walikuja kumjua baadaye wakati anajiita Kisu, lakini ni kipaji kikubwa sana, ni mtu ambaye ana rap sana, anaandika sana, unajua, na naamini katika kazi ambazo amezifanya nyingi zitatoka na watu wataendelea kupata kazi zake. Kufa kuondoka kimwili, kimwili hatupo na yeye, lakini kazi zake zitabaki na naamini zitaishi sana, kwa sababu ni moja ya talents kubwa ambazo tumefanikiwa kubarikiwa nazo Arusha Kaskazini. Namkumbuka kwamba ni mtu alikuwa na upendo sana, ana show love sana, na ni mtu ambaye alikuwa kasiriki muda mrefu. So yeah, so nitamkumbuka kwa hilo na kipaji chake of course.
Nimesikia pia Kisu ameacha mtoto ambaye ni mdogo.
Yeah.
Sasa nyie ni kaka zake, wasanii wenzake. Pengine labda kuna chochote mtafanya kwa ajili ya malezi ya huyo mtoto? Imekaaje? Mmewaza jambo kama hilo?
Yeah, unajua ndo kwanza, unajua Kisu alikuwa Muislamu, kwa hiyo amefariki usiku jana, leo amezikwa tayari. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kuwaza bado, kuna watu hata wameshindwa kufika kwenye msiba. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho with time tutakaa, tutawaza, tutaona ni jinsi gani ambapo tutaweza kusupport. Lakini pia like I told you before, mimi ni karibu kidogo, niko karibu kidogo na familia yao kwa sababu dada zake ni marafiki zangu wa muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao tutazungumza, na pale ambapo itabidi binafsi nitoe msaada, basi lazima nitakuwepo kwa chochote kile, nitakuwepo, na najua familia pia najua nipo. Kama nahitajika kwa chochote kwa mtoto wa Tiwa Gazra basi nitakuwepo. Kwa hiyo sijui kwa artist wenzangu, sijui tutapanga nini kwa baadaye, lakini inshallah najua kwamba mambo yatakuwa tu ni mazuri na mtoto atakuwa na Mungu atambariki na atasoma na ataendelea. Unajua mama yake kuondoka haimaanishi kwamba ni mwisho wa maisha. Kwa hiyo naamini bado ni mdogo, lakini atakuwa vizuri na shule ataenda, na madam bado tupo sisi na ndugu zake wapo, basi siamini kama kuna lolote baya litaweza kumtokea mtoto. Atakuwa salama na kila kitu kitaenda sawa. So ni swala la muda tu.
Toto Modo, poleni kwa msiba.
Asante. Asante sana.
Asante. Tukio zima ilikuwaje mpaka Kisu akafariki?
Mimi tu nilipigiwa simu asubuhi kwa sababu jana usiku Chaba alinipigia akaniambia kwamba tunatakiwa tumalizie zile project ambazo tulikuwa tumerekodi then tu shoot kuanzia mwezi wa kwanza. Kwa akaniambia, Toto, uliwasiliana lini na Kisu? Nikamwambia Chaba, niliwasiliana na Kisu kama wiki kadhaa tu huku nyuma kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja. So asubuhi ndio hiyo akaniambia kwamba Toto, ni mdada tu ndo amenipigia. I'm sorry.
Poleni sana.
Kwa hiyo
Toto Modo, ni kipi ambacho huwezi kukisahau kutoka kwa Kisu?
Kwa sababu sina rafiki yoyote zaidi ya Kisu. Yaani ni rafiki ambaye alikuwa ananiambia ukweli. Mimi ni mtu ambaye sikaagi sana na wanawake wengi japokuwa ninafanya mavixen, ila she is good girl. Kwanza alikuwa ananipenda na alikuwa ananiheshimu na tulikuwa tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea sana bana, rafiki yangu mimi
Naitwa Clayton Msosa, ni mcheshi wima kutoka Arusha, Tanzania, all the way from Ola City. Tuko Ola City hapa, tumekuja kwenye msiba wa dada yetu Kisu. She was one of the greatest. Like, I really respected her talent. Siwahi kukutana naye in person, lakini nilikuwa na expect someday nitakutana naye in person. It's sad tumempoteza, lakini I'm really proud she was talented enough kutuachia masterpieces. So mimi kitu nachoweza kusema, legends don't die, legends live forever. So I'm pretty sure Kisu will live forever. Tutaendelea kufuatilia kazi zake kama alivyosema Uncle Chaba, kazi nyingi zinakuja kutoka kwa Kisu, so let's wait and listen to this talent.
Ya, kwa jina naitwa Frame MC. Ni MC kutoka Iringa ambao ni mkazi wa Arusha, naishi Arusha. Ni memba wa Tunza Misingi WM.
iliyopo Dar es Salaam, mitaa ya Mbezi. Ya hapa nimekuja kwenye msiba wa rafiki yetu, MC mwenzetu, msanii mwenzetu anaitwa Kisu. Baada ya kupata taarifa hiyo ndo nimefika hapa kwenye msiba.
Okay.
Mimi naitwa Elijah Jafari, wengi wanafahamu kwa jina la EJ, ni director, na naweza nikasema nimeshtushwa kwa kitu ambacho nimekisikia leo mapema. Nimekuja kuamini baada ya kutoka kwenye mazishi, kwa sababu haikuwa ina click kwenye akili kwamba ni kweli au vipi, lakini mwisho wa siku iko hivyo. Mimi sina mengi hata ya kuzungumza kumhusu, lakini nimeona, naona kabisa kuna kitu kikubwa sana kimepotea kwenye tasnia ya sanaa ya muziki. Kwa hiyo of course nina uzito wa kuongea chochote, yani maneno yanakuwa kama vile hataki ku yeah.